Ndiyo hali halisi kwenye eneo la Noonkopir. Takataka kutoka jaa la Noonkopir zimejaa kwenye mto unaosambaza maji kwenye mto Athi. Hofu ya wakaazi sasa ikiwa iwapo mvua itaendelea kunyesha mto ukiwa umeziba, madhara ya mafuriko itakuwa sihaba.
Kukiwa na hii mvua kama itaendelea, kutakuwa na shida nyingi sana. Shida ya kwanza, hii mto itafurika, daraja itakuwa imesibwa, hatakuwa na venye tutakuwa tunapita juu, hatuta motorboard ya kutuvusha. Kitu ya pili, hii dumping site yetu kuna drainage iko katikati, sasa imesibwa. Kusibwa ndio sababu ya kiza na chanzo ya maji kuenea katika kwenye barabara.
Tunahofia zaidi kuhusu hii maji. Kama leo sisi ni watu tunafanya kazi Kitengela, tunashindwa kuvuka. Hata watoto shule, wale watoto wadogo, unahofia hata kupeleka mtoto shule akiwa peke yake. Wewe unataka kwenda kazi, mtoto anataka kwenda shule. Unahofia. Jana na juzi kuna watoto wametolewa kwa hii maji, watoto wawili wakaanguka ndani, wakasaidiwa na Wasamaria mema ambao walikuwa wanapita kwa hii barabara. Sasa hii daraja imefunga kabisa na haiwezi pitika. Hata maji unaona yanazidi kujaa, yakizidi kujaa, ikifika mchana wakati mvua itanyesha, hatakuwa na mahali pa kupitia. Wale wamebaki Kitengela watabaki Kitengela, wale wamebaki Noonkopir watabaki Noonkopir. Tungeomba tusaidiwe hiyo daraja tutengenezewe.
Kwingineko, wafugaji wa Chyulu Kajiado Kusini wanakadiria hasara kubwa ya kuwapoteza mbuzi na kondoo baada ya mvua kubwa kunyesha kwenye eneo hilo. Haya yanajiri baada ya kiangazi cha muda mrefu kuwalemea wafugaji ambao walilazimika kununua chakula cha mifugo. Christine Musa, K24 Mashinani, Kitengela, kaunti ya Kajiado.